Ukiwa unaendelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia, taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa ambazo zinamhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo amesema kwamba Tanzania tulishuka kidogo kiuchumi na sasa tunapambana ili kuweza kurudi au kurejea kwenye uchumi wa kati. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kusikiliza taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kwamba Tanzania inapambana kurejea kwenye uchumi wa kati na anaamini kwamba kwa mipango iliyowekwa na serikali yake jambo hilo litafanikiwa. Aidha, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema hapa namnukuu, na kwa mipango na jinsi ninavyoiendesha serikali, nina imani tutakapofika mwaka 2025, kama hatujafika tutakuwa tunakaribia. Tunatarajia mwaka ujao tutakwenda kukua kwenye asilimia 5 na pointi kadhaa. Miaka miwili inayokuja tutakwenda kufikia kwenye asilimia 6.8 tuliyokuwa hapo kabla. Rais Samia Suluhu Hassan amesema hayo leo tarehe 5 Aprili mwaka 2022 huko jijini Dodoma katika mkutano wa kitaifa wa maridhiano, haki na amani ulioandaliwa na Kituo cha Demokrasia Tanzania. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.